E bana, inakuwa vipi mwanahabari 254 Bonga Tube Media, achia mbali simulizi KE, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Ni Tefazulu wa Habari 254, na vilevile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 Bonga Tube Media, achia mbali simulizi KE, ndiyo angalau uendelee kupata taarifa nadhifu, taarifa kuntu zaidi. Sasa siku ya leo nataka tuongelelee ishu ya tiketi na klabu ya Gor Mahia na vilevile mapato yao. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea nyuma ya pazia. Wanachama wa Gor Mahia wanalalamika na klabu yenyewe pia inalalamika, kwa maana officials wanasema kuwa kuna zile mihela ambazo huwa wanatarajia kama gate collection lakini hawazipati, na ukiangalia kule uwanjani unapata kama uwanjani umefurika kiasi cha haja. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea nyuma pazia jinsi nilivyotaja hapo mwanzoni, na kuna zile pembejeo ambazo ni kama wameweka kuhakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi. Gate collection tuseme hivyo. Sasa kuna taarifa ambayo ilikuwa imetolewa na naibu mwenyekiti wa klabu ya Gor Mahia, yani vice chairperson, mwanadada mpambanaji ambaye anajulikana kama Sally Bolo. Juzi amekuwa amepost information kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, lakini ukitafuta wakati huu unapata kama imefutwa. Sasa yeye alikuwa anaongelelea issue ya gate collection na zile udambudambu ambazo zinafanyika kule katika lango, ndio angalau klabu hii ipate kile ambacho tunachokiita tija chanya kwenye collection ya revenues. Sasa Sally Bolo aliandika hivi: "To the Green Army, let's talk tough but with love. Gor Mahia belongs to all of us, but if we truly want a self-sustainable club, then we, the fans, must also change our mindset and behavior. It is sad that some of our own would rather bribe a steward or police officer than buy a valid ticket. The stadium fills up, yet the gate collection is embarrassingly low. How do we grow like this, that as a club? How do we pay players, rather run operations or build a better future for the club?" Akaendelea kusema hivi: "Gate collections are not donations. They are an investment in the team we love. Every ticket bought is a statement that you believe in Gor Mahia's future. Every shortcut taken is a step backwards for the club. Let's stop cheating the badge we claim to love. Let's hold ourselves to a higher standard. Let's grow Gor Mahia together the right way. Yours truly," akaandika VP, yani Vice Chair Sally Bolo. Sasa Sally Bolo alikuwa anaongelelea ishu ya baadhi ya mashabiki wa Gor Mahia kutoa mlungula ndiye angalau waingie uwanjani badala ya kununua tiketi. Sasa unapata kama mtu anakuja na kitu kama shilingi 200, shilingi 100, anapeana kwa maafisa wa ulinzi pale na vile vile ma stewards. Alafu anaruhusiwa kuingia kule uwanjani. Alafu at the same time ukiangalia vizuri unapata kama gate collection haiendani na idadi ya wale ambao wameingia uwanjani. Unapata kama uwanja umejaa pomoni na ile collection ambayo wako nayo ni ya chini sana. Sasa Sally Bolo anasema kuwa watu inafaa wabadilishe fikra zao. Sasa ni ukombozi wa fikra huu na vile vile ile hali ya watu kubehave. Sasa hii anasema si tabia njema kwa wale ambao wana claim ama wana majigambo ya kuwa wao ni supporters wa klabu ya Gor Mahia maarufu kama The Green Army Supporters. Sasa Sally Bolo aliongelelea ishu hii, alafu baadaye hii posti ni kama ilikuwa imefutwa. Sasa sijui nini ilipelekea posti hii kufutwa. Alafu baadaye Gor Mahia ikatoa taarifa kamili, yani official statement na kuandika kuwa Gor Mahia Football Club, 8th floor, Finance House, Loita Street, 6th June. Sasa hii ni barua ambayo imetiwa sahihi na katibu mkuu wa Gor Mahia ambaye anajulikana kama Arum NO. Sasa ameandika, "We want to thank all fans who showed up at Raila Odinga Stadium in Homa Bay for the Mashemeji Derby on 2nd June 2025 for the good behavior and maintaining peace, thus providing a perfect atmosphere for a historic derby."
Kulikuwa na dabi bab kubwa kati ya Gor Mahia na AFC Leopards kule maeneo ya Homa Bay, ambapo ilikuwa ni draw. Gor Mahia walifanikiwa kupata bao moja, AFC Leopards pia bao moja. Kwa hiyo ilikuwa ni sare ya Wahid bin Wahid. Wakaendelea hivi: our sincere apologies to fans for the mix-up and confusion at the gates. We commit to rectify this in our future matches to ease entry at match venues. As we aim to streamline operations at the club, the management has made unanimous decision that during our home matches, all gates shall be free of stewards, branch representatives and Gor Mahia security until further notice. Following this decision, the management will organize alternative security personnel to take charge of our last home match against Police FC. Hii barua imeendelea hivi. A request is hereby placed to all branches countrywide to affiliate with the club by paying 20,000 affiliation fee. Branches also hereby directed to hold internal elections within 60 days of these directives. Each branch should have a minimum of 50 registered members who must be active. Branches will be required to nominate 2 stewards who will then elect their officials. Nominated stewards will be required to possess a valid certificate of good conduct. The role of stewards will purely be field control. On matter of ticketing, we started the e-ticketing process and we wish to confirm that the same will continue as planned. This is one of the elements we aim to achieve in our quest to transform the club. We urge all of us to use official link provided to purchase tickets well in advance to avoid last-minute confusion. We strongly advise against paying anyone money to have access to the match venue. With no exclusion, everyone, including club officials, will buy their tickets to have access to all our home matches. Sasa hii ni barua ambayo imeandikwa ama imetiwa sahihi na Arum NO ambaye ni katibu mkuu wa klabu ya Gor Mahia. Sasa hii ni barua ambayo ilikuwa imeandikwa tarehe 6 Juni mwaka huu. Sasa ni barua ambayo inawapongeza wanachama wa klabu ama mashabiki wa klabu ya Gor Mahia kwa kufika uwanjani. Walifika kwa fujo katika uwanja wa Raila Odinga Stadium ndani ya gatuzi la Homa Bay kushabikia klabu yao ya Gor Mahia pale ambapo walikuwa na kabana koo na klabu ya AFC Leopards. Sasa wanasema kuwa mlifanya vizuri, mlikuwa na tabia njema, ambapo pia kulikuwa na amani ya kupitiliza katika sehemu husika. Sasa pia wakaomba msamaha kutokana na confusion ambayo ilitokea katika lango ama milango tofauti tofauti pale ambapo mashabiki walipokuwa wanataka kuingia uwanjani ama ndani ya stadium, alafu wanapata panda shuka za hapa na pale. Sasa hapa wameridhia, wakasema kuwa wataendelea kuweka pembejeo kuhakikisha kuwa vitu vyote vimekuwa sawa pale ambapo Gor Mahia inapocheza ama klabu ya Gor Mahia inapocheza na klabu ya Police FC nyumbani. Sasa vile vile waka request hapa nimeona kama wame request branches kutoa shilingi 20,000. Kila branch itatoa shilingi 20,000 countrywide, And each branch should have a minimum of 50 registered members. Sasa inamaanisha kuwa kuanzia leo Gor Mahia hawatakuwa wanatumia stewards na some of the branch representatives kupeana ulinzi katika uwanja tofauti tofauti. Wanasema kuwa kazi ya steward itakuwa ni ya uwanja tu pale ndani, lakini hawatakuwa wanafanya kile ambacho tunachokiita kuwaruhusu mashabiki wa klabu husika kuingia uwanjani. Pale ndo wanapeana nafasi inasemekana kuwa wanapeana nafasi ya watu ambao wanataka kuingia uwanjani kwa mlango wa nyuma, yani back door. Unapata kama steward yuko pale, security pia yuko pale, Tiketi wakati fulani unapata kama ni kitu kama shilingi 500, 1000, 300, lakini wewe unakuja na shilingi 200 na shilingi 100 unampa steward, alafu anakuruhusu unaingia. So unapata kama uwanja umefurika, lakini wakiangalia mapato wanapata kama bana haileti bidii. Unajua last time vile Gor Mahia walikuwa na chabanga mchezo wa mpira wa miguu na AFC Leopards katika uwanja wa Nyayo, walifanikiwa kupata hela ndefu AFC Leopards 7 point something million shillings. Bana, lakini juzi juzi Homa Bay walipata it was something like 5 million, kitu kama hicho. Sijui ni 5 million, 2 million, nitaconfirm alafu nitawajuza baadaye. Sasa hivi ndio vitu ambavyo klabu ya Gor Mahia inajaribu kupigana navyo, ndio angalau wapate tija chanya kwenye mishe zao za mpira wa miguu, na vile vile zile pembejeo ambazo wanaweka kuhakikisha kuwa wamepata kile ambacho tunachokita good gate collection, kwa maana kuna cartels. Wanasema kuna cartels wengi ambao lengo lao kuu ni kuchukua pesa na kuwaruhusu baadhi ya mashabiki kuingia kule uwanjani na kitu kama shilingi 100, shilingi 50, 200, na wakati huu unapata kama gate collection ama gate ama ticket inaenda kwa kitu kama shilingi 500, shilingi 1000. Kwa hiyo tunajaribu kufuatilia kwa ukaribu na angalau tupate kujua hali halisi na zile pembejeo ambazo ama hatua ambazo zitachukuliwa na klabu husika kuhakikisha kuwa wamepata tija chanya kwenye mechi tofauti tofauti ambazo zimesalia wakati huu na hata msimu ujao, kama wanaweza streamline vitu ambapo mambo yawe sawa zaidi, kinyume na matarajio ya wengi wakati huu, kwa maana kuna malalamishi ambayo yanatembea kwa kasi zaidi. Klabu ya Gor Mahia unaangalia unapata kama wakati huu anasema haifanyi vizuri vile, lakini wamesalia na mechi yao na Police FC na wanatarajia Police FC pia wachabangwe na Shabana. So kuna uwezekano Police FC wakichabangwa na Shabana alafu Gor Mahia wachape Police FC, kuna uwezekano wanaweza crowned the champions of KPL, yani Kenya Premier League. Kwa hiyo ni habari 254 Bonga Tube Media, Simulizi KE. Usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare, alafu vile vile ukiwe kule magetoni, vijiweni na mitaani, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel tatu ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi kule Uarabuni, wanasema thalatha kumaanisha tatu. Habari 254 Bonga Tube Media, achia mbali Simulizi KE. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.